Sitaki fujo nyumbani kwetu. Naomba uende. Sijakuita hapa wala sijakutumia barua.
Saya, ningepokea zawadi basi japo kidogo.
Eh, bwana hebu nenda huko. Mimi naongea fujo. Hebu nenda. Eh? Miguu kama banio la ugali ile. Jitu lenyewe fupi akutake nani? Wewe ni size yangu mie. Eti ukiuliza mtoto wa mwenyekiti, mwenyekiti ndo nini? Si wenyewe tuna viti ndani tunavikalia kila siku. Nenda bwana kwenda. Mshikaki mmoja wewe. Tena na wewe shoga yangu, unapokuwa mimi mtu simpendi usinilazimishe nimpende.
Chezea bahati wenyewe tunaililia.
Kwa hiyo nimwambia kuna nini ya kuchumbia wewe?
Hana hisia na mimi, waje aje kwangu.
Bwana kweli.
Binti, kama nilivyokuambia awali, ukikubali kuolewa na mwanangu, mjomba atapona. Na kama ukikataa, basi tambua kwamba hata huyo anayekupa jeuri hutomuona. Nitambambikizia kesi na kumtia jela. Sasa basi chagua. Kutawaza ndipo ujisaidie au ujisaidie ndipo utawaze. Fikiria hilo. Twende mwanangu.
Saya, najua pesa hazitoshi. Ila vuta subira Saya. Nitaenda kuuza ile shamba la kule mbugani. Pesa itakayopatikana Saya, najua itatusaidia. Usiniache mwenyewe Saya. Nakupenda.
Madede, najua una nia sana ya kunisaidia. Na tena utauza kila kitu. Mwisho wake utauza paka nyumba. Lakini bado hautaweza kunisaidia. Sasa nachoona kwa sasa hivi, uvumilivu umenishinda. Kila siku nikikutana na wewe, nivumilie nivumilie. Naenda kuolewa na mtoto mwenyekiti ili nimuokoe mjomba wangu.
Saya, mimi nakupenda. Mimi sipo tayari sasa kukukosa.
Madede, hata mimi pia nakupenda. Nafanya hivi sina jinsi. Maana msaada umekosekana na mimi siwezi kuona mjomba wangu anaangamia nibaki peke yangu eti kisa kukusubiri wewe. Utanisamehe.
Saya. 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 Yeah. Saya.
Dasaya. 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 Dasaya.
Au unafanya nini hapa?
Hamna.
Hamna nini, unafanya nini? Umekuja unanyata nyata huko unatafuta nini?
Nilikuwa
Kuja kumsalimia dada.
Dasaya wapi? Umekuja unanyata nyata huko kama mwizi au wewe ni mwizi hapa? Wewe ni mwizi?
Hamna.
Ah, toka. Toka.
Naomba tuongee naye ya mwisho.
Toka kabla sijamuita kaka.
Mama tunaona naye.
Kaka!
Dada, ugali mlaini huu leo. Ndio kuna pesa hivi. Nakubali sana.
Kalungwana, naomba uniachie mke wangu. Niko lazima kukupa kiasi chochote kile cha pesa, mradi tu uniachie Saya wangu. Kama ni mali nipo tayari kuuze, mradi nikupe pesa zako. Naomba uniachie mke wangu Saya.
Dada, hebu mjibu huyu mpuuzi.
Hivi wewe aliyekwambia na shida na kitu ama pesa nani? Labda wewe useme unahitaji nini ili tukupatie usiendelee kutusumbua.
Kwa hiyo mnajivunia mali mlizonazo ili kudhulumu haki ya wanyonge. Labda niwaambie kitu. Labda nife. Lakini nakwambia nikiendelea kuwa hai, Saya lazima atarudi kwangu.
Chukua hii dawa. Useme unavyotaka wewe. Yaani hii dawa itakufuata wewe unavyosema. Ina maana kama namtaka fulani, kama nataka nifanye hivi na hivi, yenyewe nasikia hii dawa. Kwa ina maana uchukue udumbukize kwenye hichi chungu.
Mama, naomba kwanza dawa. Naomba ugue mpaka afya.
Wewe mtoto jasiri. Umemzidi hata mwenzako alikuwa anazubazuba sijui anawaza nini. Mimi naona jamani kazi imeishia hapa. Tusubirie matokeo.
Dayo,
Nasemaje?
unaweza kuniambia nani anakuruhusu unuie vile?
Sasa kaka, mimi nikosea nini hapa?
Mimi sikutaka kuua.
Sikia nikwambie, adui akiwa hai atakusumbua, ni bora afe. Na sitaki uniulize maswali mengi, mtu ondoke.
Tangu siku hiyo kaka aliugua mpaka kufa, na nikaficha siri hiyo kwa kusema ya kuwa mjomba alimchukua na kumpeleka hospitali ili nipate muda wa kukifanya kisasi changu. Kwa sasa mnaweza kunifanya kitu chochote mnachotaka.
Huyu apigwe mpaka kufa, na askari watakapokuja tawaambia ameuawa na wananchi wenye hasira kali.
Unasubiri nini huko?